Uko mwanaume unanyanyasa mke wako, na kuonya niko kwenye madhabahu, na kuonya katika jina la Yesu, anza kumwangalia mkeo kwa jicho la tofauti. Hawa wamama wametupa heshima mno. Wewe fikiria, baba mchungaji, una watoto wangapi? Watatu. Kuna mmoja anayeitwa kwa jina la mama. Wa kwanza anaitwa nani? Unaona? Baraka Emmanuel. Si nani Emmanuel? Ulibeba mimba wewe? Yaani aliyeteseka hajachukua hata mtoto mmoja. Yes. Aliyeteseka hana mtoto hata mmoja. Wote wanaitwa tu Daniel, Daniel, Daniel. Wakati mimi mke wangu anaingia leba, mimi nilibaki kwenye benchi nasubiria kama nasubiria ndege inaingia saa ngapi. Dokta kipita na nguo nyeupe, oya vipi? Yaani kama vile mama ameenda kuchuma maparachichi, kama ameenda kukata ndizi, kama ameenda kununua nyanya sokoni. Nilifurahi nimeenda Uingereza, kule wanakasheria. Mama anapojifungua mume wake usimame hapo, uone mwenzio anavyonusurika kufa, kwamba labda kisaikolojia utibiwe. Sasa sisi wa Afrika tunajificha huko, ndio maana mimi mwanaume mingi mikatili. Na kisha jifungua mahubiri yameisha, maombi yameisha, paka mtoto mwenyewe kumbeba mama na bembeleza, utafikiri kitoto cha jirani. Baba fulani, unaweza ukanishikia mtoto nisonge ugali? Wewe mweke mgongoni. Alafu yeye yuko na TV amepakatia mto. Yaani mto una thamani kuliko mtoto wake. Unakutana na kama mama kajeuri kanamwangushia tu mkononi. Anamshika mtoto kama vile kashika paka. Kama vile kashika dogi. Na watoto wana sensa. Wana sense kwamba aliyenishika ananinyanyapaa. Aliyenishika akanishika kwa upendo. Ndio maana unaweza kushangaa jitu lina sura kama bondia, lakini mtoto anaenda tu mwilini. Maana mtoto anajua huyu sura ni maumbile tu, lakini ana moyo mzuri. Unakuta mwingine ni handsome, lakini anajaribu kukachukua katoto kinafiki, katoto kanasema, maana kanajua pamoja na tabasamu yako ni ya kinafiki. Kwa katoto kanajua hata kibaki anasema we mnafiki mwongo, mwili wako unasisimuka, kanashusha maji hapo hapo. Hapo hapo. Ndio unasikia mtu mtoto wako. Katoto kamehisi kameshikwa na mtu, hajakashika kwa upendo. Na sikupanga kusema haya, yawezekana yuko mtu hapa, yuko mwanaume hapa, na kesho hatafika. Ndio maana Mungu ameona tumuaishie dozi, nimalizane naye kuanzia leo. Kabadilike katika jina la Yesu. Badilika katika jina la Yesu. Anza kumwangalia mkeo kwa jicho la tofauti. Kama ulikuwa unamnyanyasa, kuanzia leo kamuombe msamaha. Amekupa heshima, wewe hujui tu. Afu wakati mwingine huwezi kujua thamani yake kwa kuwa yupo. Lakini huyo mama amefanya kazi kubwa. Nawaambia siku zote wale mnaofuatilia klipu, nawaambia mama, ili toto lako lijue kuongea na kusema, mama anakubali kuwa kichaa miaka 4. Mwenda wazimu kabisa. Na elimu yake na Kiingereza chake anakuwa mwenda wazimu kabisa. Unakuta katoto kachanga anakaambia ratiba za baba yake kama vile kanasikia. Anasema baba yako yuko kazini, atarudi saa 2. Katoto kako kwenye baby shower hakaelewi, lakini kanapewa taarifa za baba yake. Anaongea, unaweza ukagonga hodi ukafikiri kuna watu ndani, unamkuta mama yuko peke yake. Ulikuwa unaongea na nani? Hamna, karibu. Yaani anakuwa mwenda wazimu. Anakaimbisha katoto nyimbo hazina manoti, hazina nini. Anakaimbisha nyimbo, anaokota makopo, anakapa, wanachezea na katoto. Katoto kanahisi huyu taipu yangu.
Anachuma maua, anakapana nini, paka nakafundisha kajue kusema baba, sema baba, sema baba. Kitoto nacho baba, baba, baba. Babu narudi safari, baba. Hey, anaongea. Anaongea peke yake wewe. Mshukuru profesa huyu. Mama ni profesa wa kwanza anayepaswa kupewa heshima. Lakini wamezarauliwa. Kwenye jamii zingine hawana hata sei. Yaani hata mwanaume hawezi kumshirikisha chochote mke wake. Mke wake kila kitu anakiona kwa surprise. Anashangaa tu TV inaingia. Ya nani? Ya kwetu, weka. We, umenuna? Hey, weka. Anashangaa tu gari, we. Umeazima? Nimeazima wapi? Kwa hiyo la nani? La kwetu. Umenunua gari? Ya. Anashangaa uwanja umenunuliwa, nyumba inajengwa, sijui vitu gani. Hamshirikishi mke wake kabisa. Yaani kamchanganya mke na watoto. Ndio maana saa nyingine hata mke akikosea anatukanwa mbele ya watoto. We mwanamke ng'ombe kabisa, mpaka vitoto kule vina mama ng'ombe. Sasa kama vitoto vimeambiwa ba mama yao ng'ombe, hivi huyu mama atakuja kuwa na sei kwa watoto? Anaweza kawakemea? Nondo zingine tutakutana Jumamosi. Tutakutana Jumamosi na wanandoa. Labda unitoroke. Wanandoa punga mikono. Umemwona aliyepunga? Mwambie Jumamosi usikose. Kuna nondo zako. Haleluya. Kuna watu wataanza kupanga safari, tumefiwa, kuna mgonjwa. Leta kichwa chako ni kikarabati. Kikae sawa. Yawezekana mke wako ameteseka ya tosha. Mume wako yawezekana ameteseka ya tosha. Uje Jumamosi. Kwa hiyo madhaifu ya kwanza, mlitaka kunitoa kwenye somo. Madhaifu ya kwanza ya mwanadamu tumesema anaamini kwamba yeye hakosei, hata kikosea amekoseshwa. Ndio maana hata kikosea anatafuta sababu. Hayuko tayari kusema nimekosa, nisamehe na nini. Hayuko tayari. Anaisha kusema basi yaishe. Yaani toba za watu wengi hazijanyoka. Zinatafuta sababu. Na unashangaa na mtu wa Mungu aliyeokoka. Wanamwambia umekosea, anasema mna ushahidi gani? Ushahidi. Ina maana mashahidi watatu huamini wote hawa watatu huamini. Maana shahidi wa kwanza ni Mungu aliye juu. Anakufahamu nje ndani. Sasa unaposema nani alikuwepo, ina maana hata Mungu umemsahau. Hakuwepo wakati unakosea. Ndio yale ya yule mtoto ameenda kuiba na baba yake. Baba anasema angalia watu kama wanakuja ili wasije wakatukamata. Katoto kakumbuka mwalimu wa Sunday alituambia Mungu anatuangalia masaa 24. Sasa baba amesema niangalie. Hey, tayari. Akasema baba tayari. Akasema ametuona. Baba akachomoka mule alimokuwa naiba akakimbia. Hakumuuliza hata ametuona nani, maana alijua sasa hapa tukianzisha kikao ndo atatuona zaidi. Twende. Wakakimbia, wanafika nyumbani. Wanasema mwanangu, hivi alisimamia upande gani? Anasema yani kwenye mti. Anasema hapana, Mungu. Nani? Mungu. Mwalimu wa Sanda alituambia Mungu anatuangalia masaa 24. Kwa hiyo uliposema tuniangalie nikakumbuka, hey, ameshatuona. Ndio maana nikakwambia twende. Baba na wewe, yani mtoto, yani tumekosa kuiba. Kwa sababu ya akasema alituona, si wewe ulisema mtu yeyote atakayetuona, Mungu alituona. Sasa wewe mpaka unakosea, unatafuta mashahidi. Hey. Kijana umempa mtoto watu mimba. Kitoto kimezaliwa. Wanakuambia mtoto wa kwako, unasema mimi wapi? Hai. Hai. Unatafuta mashahidi kweli? Na wengine mko hapa vijana mmekataa watoto wenu ambao ni damu zenu kabisa. Umekataa alafu upo kanisani. Natamani kwenda mbingu. Mbingu ya nani?
Unafikiri kuna mbingu imechongwa na mbao au kuna mbingu ya baba yako? Umetelekeza vitoto huko mitaani, umekakataa katoto kako mwenyewe, damu yako. Unajua kuna watoto wengine wako mitaani tunasema wakora, machokora, sijui watu gani. Bahati mbaya wengine ni watoto wa wapendwa. Wamo kanisani, ukiimba unaimba na macho unalembua. Hayo macho hatuna shida nayo. Karembue mitaani, yatafute mtoto wake. Yamuone mtoto uliyemterekeza. Maana wako watu wanasema, oh, unajua mchungaji huyu jamaa vipi huyu? Hivi hajui kanisa letu ni la kiroho, tumeokoka? Mimi na mimi sikatai. Ni la kiroho, tumeokoka, ni watu tulio nuruni. Sasa hiyo nuru ikamulike mtoto ulikomterekeza. Ikamulike, apatikane, umtunze mtoto wako, umulee. Yule mtoto hana baba mwingine. Unasema, nilizaa wakati wa giza. Sasa si umepata mwanga, sasa kamulike. Yule mtoto hana baba mwingine zaidi yako. Alafu unajua kwa nini mnaniangalia kwa huruma? Mnafikiri na wahubiria nyie. Ukiwa Deliverance Church Utawala, wewe ni international preacher. Hivi navyohubiri hapa, mataifa na mataifa wanasikia ujumbe huu. Kuna watu wako nje na mji huu. Ninaowafundisha hapa, nyie ni watu wachache mno na mamilioni ya watu wanaonifuatilia. Hivi si mnajua kanisa lenu liko? Unaelewa hiyo? Sasa kwa nini unabadilika sura? Kwa hiyo vitu vingine naongea havikuhusu wewe, vinawahusu hawa. Hawa wanaoniangalia, hawa waliotelekeza watoto, hawa ambao wameacha vitoto vyao kule na kila Jumapili wanakimbia kanisani. Kachukue watoto wako kwanza ndio ukimbie kwenda kanisani. Wamekupa na cheo kanisani, tapeli mkubwa, umeacha watoto wako, huna hata huruma. Alafu tunasema Wakristo wanyosha mikono na wewe unanyosha. Huna hata aibu. Kama umekaa karibu na mwanaume, mwangalie sura yake. Unajua body language inaongea. Body language inaongea kwamba huyu mwanaume hayuko salama. Kuna mahali ameterekeza kitoto chake. Tena wengine wakikusanya watoto wao wote watajaza matatu. Mwanaume uliye naye karibu, body language, sura yake inasomekaje? Yuko salama? Unavyomuona tu macho. Maana mwenye dhambi macho yanajulikana. Mwingine asijidai anaangalia simu, asijidai anasoma kifungu cha Biblia, asijidai anaandika notes. Mwongo. Kuna kitu kinamsuta kwenye moyo wake kwamba huyu mchungaji amejuaje? Ni kweli nimeterekeza watoto, ni kweli nimemkataa binti wa watu. Leo wanawake wanaonekana majitu makatili, wanatupa watoto, wamefanyaje? Mpaka tunasema wanawake hawana adabu kabisa, wanatupa watoto. Lakini waliofanya wawe makatili ni sisi wanaume. Kwa sababu sisi ndio tuliharibu akili zao. Tulipeleka maneno mengi matamu matamu. Akasema jamani, sasa ikitokea, akasema hamna shida. Kwani si ikitokea ndio baraka? Mimi hamna shida. Nitatunza wewe na mtoto mtakuwa salama. Mama akakuangalia akafikiri kweli. Kumbe maneno ya mamba, crocodile, yani jitu katili linaongea maneno matamu, kumbe jitu katili. Na wanawake ni wepesi kuamini. Viumbe hawa nao ndio madhaifu yao. Ndio madhaifu yao. Wanatuamini mno. Yaani wakishaiona suruali wanajua tu huyu. Hawajui kwamba hata mshono wa suruali unaonyesha akili zetu zimegawanyika. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa viumbe hawa, nisiye nikaishia tu kwenye utangulizi. Lakini anyway, msosi ni msosi tu. Wakikuletea status ikawa nzuri, kula shiba na wanaenda. Sasa kuna haja gani tena kusubiri chakula? Si kinachotakiwa ni kushiba. Kwa hiyo kwa sababu anaamini hakosei, hata akikosea anasema amekoseshwa. Ndio shida ya jirani yako. Ndio maana mama unapata tabu na mumeo, baba unapata tabu na mkeo. Ulikuwa hujui huyu kiumbe ana mapungufu gani. Lakini kuanzia leo hutapata pressure tena. Ukimwambia umekosea, hijakosea, unasema hey, nilishaambiwa, nilishaambiwa. Nilishaambiwa nye viumbe hamkubali makosa. Nilishaambiwa na kusamehe hata bila kutubu. Unajua wale waliosoma udereva, kuna kipengele wanasema endesha na gari la mwenzako. Sisi Tanzania wanasema endesha magari matatu. Yaani la kwako, endesha na aliye mbele yako, endesha na aliye nyuma yako. Kwamba akishindwa kufunga breki yeye, funga la kwako kwa niaba ya gari lake. Akishindwa yeye kwenda vizuri, nenda wewe vizuri kwa kumwendesha yeye kupitia gari lako. Yaani endesha magari matatu ukiwa kwenye gari lako. Sasa yameongezeka na bodaboda ya nne, imeongezeka na bajaji za tano, wapita kwa miguu, ng'ombe. Kwa hiyo unaendesha vitu vingi. Unajua tu kabisa yule ng'ombe hajafunga breki kwa kusubiri nipite, nafunga mimi kwa niaba ya ng'ombe. Kwa hiyo unaendesha wewe gari la mwenzako kwa kutumia gari lako. Kwa maana kwamba kichwa chako ndicho ukiamini kwamba kina dereva mzuri. Saa nyingine endesha kichwa cha mke wako kwa kutumia kichwa chako. Endesha kichwa cha mume wako kwa kutumia kichwa chako. Yaani useme hapa mume wangu alitakiwa kuomba msamaha, amechelewa, naomba kwa niaba yake. Yaani mimi ndio naomba kutumia kichwa changu kwa makosa yake. Unamwambia mume wangu samahani, nafikiri mimi ndio nimekosea, ndio maana hapa tumevurugana, hatujaelewana. Nafuu kama mmegundua. Lakini baadaye ndo atagundua yeye ndo hakuwa na breki kwenye gari lake. Ndo utasikia lakini pale uliomba tu msamaha, lakini kwa kweli mimi ndio nimekosea. Unasema kama umeziona breki, jina la Bwana libarikiwe. Niliona za kwako zimefiatuka ndo nikafunga za kwangu. Kwa hiyo endesha kichwa cha mume wako kwa kutumia kichwa chako. Endesha kichwa cha mkeo kwa kutumia kichwa chako. Kwa maana ya kwamba umeshajua huyu ni kiumbe mwenye matatizo, asiyejua kama kakosea siku zote nahisi amekoseshwa.